Mambo vipi? Karibuni sana kwenye Stories za Fashion. Uko na mimi host wako Senyorita, lakini siko peke yangu. Nipo na Wanyamwezi matajiri, yani kama unavyowaona wamepoa
Yeah.
Eh,
nini. Yeah.
Kinyamwezi.
Mi niko hapa bwana na mkaka hapa. Mzuri sana. Kaka wewe ni mzuri.
Asante.
Anaitwa Chendi.
Yeah.
Chendi ni mtu ambaye ana akili sana, anajua mambo yote kuhusiana na fashion. Yaani humkamati popote.
Kabisa.
Alafu pia niko na jamaa pamoja nini, ametulia, amepoa, tajiri. Anaitwa nani? Anaitwa Rich. Yaani jina lake tu wenyewe la kitajiri. Unaona eh?
Hola, hola, hola.
Alafu niko na bosi Imani Casual, CEO mwenyewe.
fundi ni mmoja.
Fundi mmoja tu au vipi?
Fundi ni mmoja tu.
Kabisa.
Kama kawaida mnanijua kwenye stori za fasheni sijawahi kuangusha kabisa.
I say. Ah, karibuni sana jamani, karibuni sana kwenye kipindi.
Yeah.
Mabosi, matajiri nini. Hapa nimekaa na watu wananukia pesa.
Yeah.
Ah, of course.
Unaona wote watatu. Noma sana.
Okay.
Unajua, sikiliza, yaani unavyomuona huyo hapa, kwa mfano ukienda Dodoma, unaenda Dodoma yani unaweza watu wa system hawa.
Yeah. Mheshimiwa nani?
Watu wa Kaunda.
Atakaunda
Hapo wanakuwaga na vimaiki vyao
Watu wakaona.
Na tunaivura Kaunda.
hapa.
Kwa nini Kaunda lakini? Why Kaunda?
Wai Kaunda.
Eh.
Kaunda unajua kwa story lakini sina wakati usifuatilia, lakini kwa story zinazosemwa Kaunda ni ilikuwa ni suti ambayo anavaa yule Rais Kaunda.
eh. Eh.
Na ndio maana ukapiga Kaunda na wewe.
Yes, leo nimepiga Kaunda kwa sababu kwanza ni siku ya ndugu yetu aliyefariki, muasisi Nyerere Day.
Mm. Mwasisi Nyerere Day.
Kwa hiyo
Ya, nakupata mwanangu. Una
Siku
leo ikabidi nivae
mwenzi.
nzima.
Kaunda kwa kumuenzi mwalimu.
Una mwenzi.
Sawa,
Naelewa.
Sawa, umependeza.
ingawa alikuwa anavaa za mikono mifupi, lakini mimi nimevaa za mikono mirefu, sio mbaya. Yaani kwa ajili ya kumuenzi.
Kikubwa tumuenzi tu, si ndio?
Yeah, sure.
Umependeza sana Kaunda yako.
Shukran sana.
Umetisha.
Yeah.
Unajua sisi tunavaa brand Imani Kazi, fundi moja tu.
Sasa hichi umevaa brand gani?
Hii ni kitu
Miami.
Personal brand.
Miami brand. Yeah, hii kitu ni unique.
Yeah.
Huipati kokote.
Safi sana, safi sana. Bana, leo tuna mada. Mada yetu inazungumzia uhusiano kati ya mavazi na maumbo. Yaani wewe uvaeje kutokana na umbo lako, si ndivyo?
Yeah.
Yeah.
Tunazungumzia kwa wanawake, tunazungumzia kwa wanaume.
Mm. Na yes, kabisa kabisa.
Unaona? Mfano mimi nikizungumzia mwenyewe, sawa? Wanawake, unakuta mwanamke yani anavaa kwa sababu ya inspo, ameona labda msanii amevaa mtandaoni na yeye akatamani. Ah, nimemwona labda Wema Sepetu kavaa kidude ki crop top na yeye anataka avae bila kuzingatia kwamba yeye ana umbo gani.
Yeah, sure.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa hiyo inakuwa haikai poa ki fashion wise na nini, kwa sababu mtu anatakiwa uvae kutokana na umbo lako.
Umbo lako.
Black.
Okay.
Tuje kwa Rich. Rich, wewe ni kitu gani ambacho waga kinazingua sana kwenye mavazi? Yaani unakuta tuzungumzie kwa upande wa kiume sasa. Mwanaume unakuta
Upande wa kiume.
Ah, mimi na
anavaa tofauti na mavazi.
Mimi nitazungumzia wanawake kwa sababu ndio wana nguo nyingi.
Ah, ndio umeamua kutukandia.
Kwanza
Ona kwenye mnyama.
Kutukandia.
nijipakulie kwanza.
Hebu jipakulie.
Lazima na mimi nilipize.
Umeelewa? Kwa wanawake na mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wana nguo nyingi.
Jipakulie.
Kwa hiyo wana nguo mbaya pia zinakuwa nyingi. Unajua ukiwa na vitu vingi na vitu vibaya vinakuwa vingi pia. Umeelewa?
Yeah, na vizuri pia vinakuwa vingi.
Yeah.
Yes. Na wanawake huwa wanaiga fashion. Wanaenda na fashion. Wengi wanaenda na fashion.
Kweli.
Unaweza kukuta mtu nataka nivae kama hiyo, nataka nivae kama hiyo. Lakini haujajijua wewe una umbo hilo au vipi. Umeiona tu imemkaa mtu vizuri afu then unataka nawe kununua au
Kuvaa.
Wigi.
kuagiza uvae. Ndio mtu anatokea kama kinyonga.
Kwa nini kinyonga lakini?
Alikuwa ana umbo maalum yani.
Umeumia.
Una umbo maalum, unabadilika rangi tu yani wewe. Yaani mtu anaona rangi tu.
Yeah.
Baada ya kuona mtu umependeza.
Lakini tukija kwenye hiyo mada yenu, unajua mimi ni designer. Mara nyingi nakutana na hizo incidents.
Sawa.
Ndio designer.
Okay.
Umeona, unakuta mtu anakuja na mshono wake kwenye simu. Umeona, anakwambia nataka mshono kama huu.
Yeah.
Ukimwangalia huo mshono haumfai. Unaelewa?
Okay.
Haumfai. Let's say mtu anakuja anataka suti ya kike. Sisemi kwamba wanene, najaribu kuangalia kwamba mtu anakuja ni mnene, unamshauri wewe ni mnene, usivae suruali ya high waist, uvae suruali ya kawaida,
Yeah.
Kawaida.
Kawaida.
uvae na koti lako zuri ambalo linakutengeneza vizuri, ambayo atapendeza.
Ambayo haitomchora.
Lakini yeye anataka avae suruali high waist na koti lake labda double breasted ambayo kwake yeye haimpendezi.
Haimpendezi.
Sasa ukimshauri mtu kama huyo, anaona kama unamtoa kwenye reli yake. Sasa unachokifanya unamshonea kile anachokitaka ili akija kuvaa unamwambia umeona, nilikwambia wewe unapendeza hapa.
Sasa kwenye hilo huoni kama wewe kama fundi unashusha brandi?
Yeah. Mwani kwa ndani anasema hivyo.
Yaani kumshonea mtu sawa anavyotaka, uone kama unajishusha.
Mimi nipo kwa vitu viwili. Sawa? Mimi nipo kwa vitu viwili kabisa.
Sawa.
Ninapokushauri ukakataa ushauri wangu, mimi siwezi kukataa hela yako.
Tunapiga mle mle.
Pesa.
Unaelewa?
Ila ushauri kwanza.
Ushauri kwanza, kwa sababu
Ushauri kwanza.
Okay.
unapokuja lazima nikushauri. Umeelewa? Mimi pia nataka upendeze ili kesho uniletee mteja mwingine.
Sawa.
Umeelewa? Sasa napokushauri ukawa hutaki, siwezi kukuacha kufanyia kazi, nitakufanyia kazi kutokana na kile unachotaka wewe. Ukipendeza sawa, namshukuru Mungu.
Lakini mimi
Usipopendeza pia mimi
Asipopendeza na pia tunamshukuru Mungu. Hivyo hivyo.
nitamshukuru Mungu kwa sababu nimepata hela yako.
Yeah.
kwa mfano na swali kwa mfano. Nguo mara nyingi za madesigner zinakuwa zina lebo kwa ndani, let's say kwamba hii ina mtu akiangalia labda anajua imeshonwa na mtu fulani, si ndio?
Unajua ameshona nani?
Yes.
Sasa ikatokea mtu amelazimisha mshono na umbo lake havifanani kama hivyo, kalazimisha. Mtu kama huyo, mteja kama huyo atawekewa kweli lebo? Kwa sababu nimeshuhudia madirector wanagoma kuweka zile yale majina kama video ikiwa mbaya, au producer anagoma kuweka sign.
Na mimi mwenyewe ni shahidi ya mtu mmoja.
Umeona kama nyimbo ifanyaje ikiwa mbaya. Sasa
Hiyo mbaya.
Unajua Chendi bana, unajua Chendi bana, unazunguka sana, unazunguka sana.
how designer utaweka au uweke?
Unazunguka sana. Sikiza Chendi.
Aseme kabisa watu wajue.
Sikiza Chendi, unazunguka sana. Iko hivi. Mimi kama daktari wa mavazi.
Ndio.
Daktari.
Wa mavazi. Sawa.
Tutakoma humu ndani.
Ni dokta
Daktari wa mavazi, sawa.
Sawa, ndio, daktari.
Nimekwambia hivi, meza mara mbili. Sawa? Umeenda wewe mwenyewe kwa akili zako timamu, umeenda umemeza 3 mara 4.
au Masai.
Ukazulika. Tatizo liko kwa nani?
Tatizo. Tatizo lipo kwa huyo mteja.
Kwa mteja.
Kwa mteja, eh?
Ndio.
Sawa? Sasa kama tatizo liko kwa mteja, mimi ambaye nimekupa instruction, sitasema mimi nikupa instruction hizi hujazifuata, si ndio?
Ndio.
Mimi lebo siwezi kuweka kwa sababu nikiweka mimi nitakuwa sio mimi niliyotengeneza hiyo nguo. Yaani mimi hapana, mimi sijatengeneza hiyo nguo.
Lakini kiuhalisia ndio umetengeneza.
Mimi nimefanya kazi ili nipate hela.
Ila unajua nini? Unajua mimi nahisi designer au ambaye anashona nguo, kwa mfano Imani hivi, ana ushawishi mkubwa sana kwa mteja. Yaani mpaka mteja
I got you, I got you,
Yeah.
ifike mahali
Akatae.
I got you.
akatae, yani inakuwa basi imeshindikana.
Huyo anakuwa
I got you. Yaani
Wapo
kichwa ngumu.
iko hivi, iko hivi, iko hivi.
lakini wanaokataa, si unajua?
Wapo
Au Wamasai.
Tunatofautiana.
asilimia ndogo sana huwa wanakataa, lakini asilimia kubwa, nikija ili nilinde brand yangu sasa. Nikija sasa ili nilinde brand yangu, siwezi kukubali mteja ashushe brand yangu.
Okay.
Kwa hiyo lazima by any means, lazima atakubaliana na mimi.
Tumia nguvu zote.
Sawa.
Lazima, hiyo ni lazima.
Sababu mwisho wa siku anakuwa
Umeelewa?
Utajitahidi kumconvince
anaharibu brand.
Sio kumconvince, nitamuelezea mazuri ya kile kitu ambacho nakitaka mimi kifanyike na mabaya ya kile kitu ambacho yeye anataka.
ili
Ndio.
Akinisikiliza tunaishi vizuri, napendeza.
Kwani ni haki ya mteja kuwekewa lebo? Kwa mteja kaangania labda mimi kwa jinsi ninavyoshona suti yangu ama nimetoa milioni suti moja nataka niwekewe hiyo.
Sio haki, sio haki.
Sio haki.
Sio haki.
Sio haki.
Kama ukifanya wewe kama kanuni inakuwa haki.
Yaani iko hivi, iko hivi.
Si ndio hivyo?
Hiyo ni branding. Sawa?
Okay.
Na sisi tuna customize. Ndio maana mteja anakuja kwetu. Tunashona, yani tunashona from the scratch kabisa, ni kitambaa tunakata tuna nini. Mteja angetaka nguo zenye brand angeenda dukani.
Kwa mfano,
Nisikilize nimalize.
Ehe.
Mfano utakuja tu.
Kumekucha.
Haina shida.
Sawa? Angetaka nguo yenye brand. Brand ziko nyingi. Anakuja kwetu ili tumcustomizie nguo anayotaka yeye kwa vipimo vyake.
Sawa.
Sio kama mnanielewa?
Nakuelewa.
Sasa kuweka matangazo kwenye hela yake
Makubaliano.
bila makubaliano, hiyo ni kosa. Umeelewa?
Sawa.
Hiyo ni kosa.
Kweli kabisa.
Sure. Hiyo ni kosa. Kwa sababu inatakiwa, yaani mimi ninapoweka vile vinini tunaita ni branding, ndio, ni branding ndio.
Yes, branding.
Lakini kiuhalisia mteja amekulipa hela uliyotaka. Suti bei gani? Milioni. Okay, sawa, unamshonea milioni. Unaweza kuweka matangazo, sijui ni namba za simu kwenye koti, sijui nini, sijui nini. Hiyo sisi tunafanya makosa.
Sawa.
Umeona? Ndio maana lazima kuwe na makubaliano.
Kwa lazima kuwe na makubaliano.
Kama umekuja kwangu, suti nikwambia milioni, ukaanza kunegotiate. Sawa. Nitakubali, lakini na mimi nitakufanyia matangazo. Nitaweka lebo zangu, nitaweka na namba zangu, kila kitu.
Sawa.
Iko hivyo.
Hapo nimekupata nimekubali.
Inakuwa win-win situation.
Kwa hiyo tunaweka lebo, najibu swali lako. Tunaweka lebo kwa sababu bei tunazozifanya ni bei rafiki.
Sawa.
Unajua customized suit bei zake ni gharama.
Sawa.
Umeelewa? Ili uje kwangu mimi unifanyie hivi nisikuwekee matangazo huko, lazima unilipe vizuri Kama unavyotaka.
kama unavyotaka. Okay.
Umeelewa? Unaponilipa kama unavyotaka, siwezi kuweka malebo, siwezi kuweka na nini fresh. Lakini kama wewe una feel proud kuvaa brand yangu ya Imani Casual, naweka hata kama umelipa vizuri.
Kwa mara nyingi watu hawalipi unavyotaka.
Of course.
Unachokimaanisha?
Of course.
Of course, yeah.
Mara nyingi hawawekewi brand.
Umeona?
Mara nyingi wanawekewa brand.
Of course, kwa sababu
Kwa hiyo wateja wengi, sema wateja wajua wanabembeleza sana bei. Wanashuka sana bei.
Kwa hiyo sasa na wewe inabidi unachapa tangazo mle.
Kwa hiyo basi,
Hajijui lakini kumbe ametangaza.
Lakini iko hivi, ngoja tunapokuja kwenye matangazo, yaani unapomfanyia mteja kazi nzuri, haina haja hata kumwekea mabrandi sijui nini, hata kutangaza tu.
Watu wataiulizia.
Watu wataiulizia, yani cha msingi tu wewe fanya kazi nzuri.
Wataiulizia.
Fanya kazi nzuri, watu watapenda na watatangaza. Na ndio maana tuko hapa kwa sababu tutafanya kazi nzuri, wateja wanaulizia,
Na wanapenda.
Yani automatic mteja nikufanyia wewe dada host, nikufanyia kazi nzuri, automatic hata kama umenipa milioni 10 automatic utafanya matangazo.
Lazima.
Yes, umeelewa? Ndio inachotokea.
Noma, noma.
Okay.
Kwa hiyo tunapokuja kwenye mada yetu kwamba kuvaa nguo fulani kutokana na umbo ni kitu muhimu sana sana.
Mimi nataka nijue kitu kimoja.
Sana. Yes.
Sasa mimi ndo mteja sasa, nimefika hapa ofisini. Unaona?
Karibu.
Na nina kitambi changu ndo nimeshafika, yani hapa nimefika. Wewe kama designer, yani lugha gani ambayo unataka kwa sababu mwisho wa siku lugha pia inachangia. Lugha gani ambayo unataka uitumie kwa mteja? Ndio nazungumzia na specifically mteja ambaye ana kitambi. Ni maneno gani ambayo utamwambia ili mpaka akubali, bwana, usishone hivi, shona vile?
Okay, sawa. Unajua iko hivi. Hivi vitu tunavyovizungumza vinaonekana kabisa. Sawa.
Kama kitambi ni kitambi.
Kama ni kitambi ni kitambi.
Yes.
Tumbo kulingana na kitambi.
Kama ni tumbo ni tumbo. Sawa. Kwa hiyo
Kwani kitambi na tumbo si?
Ndio nataka kusema kwamba tofauti yake ni
Hapana.
Unaweza kuona unajua kitambi kimeshuka.
Tumbo ni kitu kingine.
Kitambi kimechomoza
Yaani kimechomoza na kushuka.
au
Sasa kuna vitambi ambavyo vimechomoza havijashuka.
Hiyo sasa inakuwa kama mimba hiyo.
Nyie mnachukua bana.
Kitambi lazima kishuke.
Hata mimba Hata mimba
Anyway, sasa anyway sawa.
Hata mimba
Kitambi na tumbo ndio kitu hicho hicho.
Ya, basi tuseme
Kitambi kimetuna.
Hata mimba inatuna.
Sikia tumbo, ngojeni, tumbo ni tumbo kama tumbo, sawa?
Kila mtu ana tumbo.
Tami, tumbo.
Kila mtu ana
Kila mtu ana tumbo. Kitambi tunasema kitambi.
Kimezidi offside.
Yaani kimezidi offside.
Ndio iko mimi ninachokuzungumzia hapa kwamba sasa
Alafu kinashuka kidogo.
Sasa kushuka hiyo ni issue nyingine. Hicho ni kingine. Hiyo ni aina ya kitambi.
Hiyo
Unajua kuna aina mbili, kuna aina nyingi za vitambi. Kitambi fulani hivi ukiangalia kama kinaenda upande au kitambi fulani kama mimba.
Kuna aina kama nne za vitambi. Kuna kitambi cha chini, unakuta mtu ana tumbo la chini.
Sasa hao ni wanawake.
Wengi ni wanawake.
Wengi ni wanawake.
Mwingine ana tumbo la pembeni,
Pembeni, yes, inatoka humu kama mamba hivi.
Yeah.
Kwa hivyo ni aina za kwenye mamba.
Tufanye hakuna.
Inatoka humu kama mamba au mjusi.
Kwa hiyo tuzungumzie kitambi kama ndio maana mimi nimejitolea mfano.
Unajua iko hivi, wewe umezungumza, unajua umezungumza kwenye vitambi. Lakini kuna watu pia ambao kwa mfano hawana miili kama sisi, kama mimi na ndugu yangu Cheni, hatuna miili kabisa.
Hatuna miili na maslimu.
Maslim. Wadogo kabisa.
Body juice.
Body juice.
Body juice inaitwa hiyo.
Unajua bado unacheka yeye tena anasema eti kwamba eti kitambi kinatoka kama mamba.
Hiyo nayo.
Huyo mamba.
Okay.
Kuna mamba amejisikia vibaya sana.
Yaani unajua mmezungumzia watu wenye vitambi tu, lakini kuna watu pia ambao ni wembamba sana, wamezidi wembamba. Umeelewa?
Sasa unajua nini lugha? Yaani mimi nachotaka kujua lugha gani unatumia, yani jinsi ya
Umesikia? Ngoja mimi.
Sikiliza.
kumshawishi mteja wewe, unajua
Yaani sikiza.
Kwamba wewe una kitambi,
Sikiza, huwezi kusema wewe una kitambi, wewe kutokana na namna ya muonekano wako.
Huwezi kusema una kitambi. Yes.
Sawa, kutokana na muonekano wako anakuwa ameelewa.
Anakuwa ameshakuelewa.
Kwa hiyo unatumia muonekano.
Kwanza pale inabidi pia uje na sample tofauti za kumwaminisha.
Muonekano,
Hata picha.
Mifano, picha,
Kutokana na muonekano wako jinsi ulivyo.
Hapo sawa bwana.
Sawa? Kutokana na muonekano wako jinsi ulivyo. Wewe ukikaa hapa ndugu yangu, Utatisha kinoma sana.
Utapendeza.
Umeelewa? Sio kutokana na namna ulivyo umbo na umbo lako hilo na kitambi.
Lakini pia umuaminishe mtu kama huyo, maana watu wengi wanakuwaga.
Lakini hapo si unaongea ukweli.
Ah, umesikia?
Kwani ni uongo?
Umesikia? Shida sio ukweli, lakini yule ni mteja, kwa anatakiwa atreatiwe polite.
Kuna namna ajisikie vizuri, yani hata kama
Yaani nikikwambia ukweli nina makosa.
Ah, sasa mtu ana kichogo anambia bwana hii kofia tukupima hapa. Wewe bwana kofia zikupendeza na kichogo. Unajua zile kofia za
Ni kweli una kichogo.
Za kaftan.
kaftan, sawa? Mtu kama huyo utamshauri bwana, uenda bwana akanyoe vizuri labda au
Ni kweli una kichogo.
Kutokana na umbo lako.
vipi? Yes, yani mtu anambia bwana una kichogo, anajua mwenyewe ana kichogo, lakini
Kofia haitokupendeza.
Ah, huo ni unafiki.
unamwambia hivi. Utaambiwa na kofia, wewe unapendeza vizuri ukifanyaje?
ndio lugha ya mteja.
Ukinyoa.
Yeah.
Ukiapia bila kofia.
Ukinyoa ukatengeneza engo zako nini ukazichonga fresh, wewe utakuwa
Yes, ndio unapendeza.
Unapendeza.
mnyama, umeelewa?
Unajaribu kumconvince kwa namna hiyo, unamuonesha na picha labda na nini.
Na kweli sio kwamba unamkombisi, unamwambia ukweli.
Yes.
Kitu ambacho akiweka ile kofia la kibada haiwezi
Yeah. Haiwezi kaa vizuri.
Hawezi kupendeza.
kutisha.
Umeona? Kwa hiyo unamshauri kwa lugha nzuri na mifano. Ndio inakuwa sababu yeye unajua amechukua ile picha kutoka mtandaoni.
Kwa mfano
Msanii.
Yeah.
mimi kuna zile closet za kuvalia suti. Sawa? Of course zile kwa mdada kama ana kitambi, unaweza ukazitengeneza ukavuta kamba hivi
Utafunga kabisa.
Ukavuta.
ukambana hivi ukamvuta inakaa vizuri.
Okay.
Huyo unaweza ukamshauri hivyo bana, kama bajeti yako nzuri unaweza ukatengeneza closet ambayo itatengeneza vizuri, hapa utakuwa na muonekano mzuri.
Tunataka kwa muda tu.
Sasa kuna mdada hataki hiyo closet. Anataka avae ka nguo fulani hivi afu kitovu wazi, afu ana tumbo.
Ah, ngoja kwa mfano huyo apendezi.
Sasa huyo
Hawezi kupendeza.
kwa mfano kama huyu akipiga closet pale kwenye. Sasa nataka tu kitovu kiwe wazi. Ukachora duara ya kitovu kwa wazi.
Halo.
Kitovu chake, jua mtu mnene kitovu chake hakina hiyo shape ya kuonekana.
Ni style. Style pia hiyo. Kwamba hiyo kwenye closet hapa
Hebu tupe experience yako. Umesema?
Yaani mtu mnene hana kitovu kile cha kuonekana, ni kama kile cha Yami labda.
unachapa duara.
Hana hiyo kitovu cha hivyo.
Ila pia hata anachokisema nani huyu Rich ni kigumu sana. Yaani eti mtu hivi umemwelewa?
Ah, inawezekana. Unajua kwenye nguo hakuna kinachoshindikana, lakini
Umemwelewa?
Wewe unataka kama kitovu kiwe wazi.
kama mtu anataka umtobolea hapa aonekane.
Tunatoboa hapa.
Hamna jamaa.
Ah, anaweza, si mkato tu.
Ni mkato ambao unatengenezwa vizuri.
Atakatiwa, yes.
Yaani unapigwa au kama tundu la
Hapa kutakuwa wazi. Lakini ni awe matamanio yake akitaka.
Awe na kitovu kizuri sasa pia.
Ndio hiko tunachosemea sasa.
Kumbe kuna vitovu vizuri na vibaya.
Ndio.
Kitovu kizuri unakijuaje?
Vibaya, yes sure.
Kitovu ni kitovu tu.
Wewe vitovu vipo bwana.
Vibaya na vizuri vipo.
Wewe una experience.
Hiyo ni wewe una vitovu vyako vizuri, huyo ana vitovu vyake vizuri. Umeelewa?
Hapana, unajua hata kichwa tunapozungumzia vichwa vizuri, kuna vichwa vizuri na vichwa vibaya.
Na wewe una kitu chako kizuri. Hapana, nikwambie kitu kimoja, sawa?
Uzuri, kuna uzuri ule wa wengi.
Wewe ulijuaje kwamba kuna kitovu kizuri?
Kuna kitovu kizuri.
Alikiona kibaya.
Yaani unasikia kitovu kizuri cha
Kuna kibaya ulikiona. Ulikilinganisha na kitu.
Ukilinganisha na kitovu kingine.
yes, nimelinganisha, yani umesikia?
Hakuna.
Mtu mara nyingi mtu mwembamba, sawa? Shape yake ya kitovu inakuwa ni nzuri kuliko mtu mnene.
Ni kweli.
Mtu mnene unajua nyama zinajirundika, kwa hiyo hata ile tobo linakuwa kubwa, yaani inaingia
Linaingia ndani.
Mimi
ndani, sawa? Kwa hiyo mtu kama lazima sasa umshauri bwana, unavyosema tukushonea hapo kwa wazi.
Host vipi?
hatopendeza.
Host vipi?
Mimi ajua mimi ninavyo define kitovu kizuri.
Pendeza.
Alafu kuna sehemu moja samani. Kuna ingine unakuta mtu ni mnene lakini kitovu kiko nje.
Yaani wewe unakuja hapo mimi nataka.
Umeelewa?
Huyu anaumwa. Unajua ni shida
Sikiliza. Yaani mimi ninavyo define.
Huyu alipata shida utotoni.
Eti ameumwa.
Sikiliza, mimi ninavyo define kitovu kizuri. Kitovu kizuri ni kile ambacho kimeingia ndani. Ndio kitovu mimi ninavyo define.
Hata mnene kinaingia ndani.
Kitovu ambacho kitovu kizuri kimeingia ndani. Sasa kitovu imagine kimechomoza nje alafu
Hata uingiaji ndani wake.
Unataka tukuoneshe na wewe sasa.
bado sasa unaonesha nini?
Hata mnene kinaingia ndani.
Uingiaji ndani.
Sasa ule uingiaje?
Ile tundu na structure iliyobakia pale ndio
Ese.
Anyway,
Ni changamoto.
inayofanya kitu kinakuwa kibaya au kizuri.
tuache kumkosoa Mungu. Anyway, tuache kumkosoa Mungu.
Sasa mimi ndio nilikuwa nasema
Mungu na mambo yake. Sisi tunazungumzia mavazi.
mimi ndio nilikuwa nasemaje?
Yeah.
Mavazi yatakayompendeza huyo
Okay,
Mavazi yanaendana na
mtu.
sawa.
mwili. Ndio nilikuwa nasema, sikiza mwanangu.
Ngoja niulize swali lingine.
Mwili na umbo.
Ndio nilikuwa nasema hivi, hakuna kitovu kibaya, huwezi kujua kibaya kama hujalinganisha na kitovu ambacho uliwahi kukiona wewe ukasema ni kizuri.
Kabisa.
Hiyo ndio lengo langu
Ili
Kwa mfano ngoja.
nasema.
ulinganishe kitu lazima kuwe na vitu viwili.
Kwa mfano. Sawa, kwa mfano ndio maana nimetolea mfano mzuri. Mwembamba na mnene. Almost yani watu wengi wembamba vitovu vyao ni vizuri.
Wana vitovu vizuri. Kweli.
Sawa? Watu wengi wembamba, lakini watu wanene
Kwa kike.
Tuna hiyo nani?
vitovu vyao walikuwa vitovu vizuri ni wachache, lakini wengi vitovu kwa sababu nyama zinarundikana.
Kwa hiyo Chendi unataka kuniambia kwamba
Hali tobo linakuwa kubwa.
sisi tusiwatengenezee watu wanene nguo.
Ah, tunawatengenezea lakini sio za kuonesha maumbo yao.
Akitaka kuonyesha
Akitaka kuonesha sasa ni yeye.
Hapo lazima umshauri
si ndio nikasema
Ni tunamshauri akigoma ni yeye.
sasa. Umbembeleze haswa, maana mwisho wa siku anaharibu brand.
Kwa sababu ndio hicho kwenye nguo hakuna kinachoshindikana. Hata akitaka ile tobo lake tumwekea hapa kama nyota.
yaani walipiga fulani inaweza zikaenda hata kwenye nyama huku.
Itapigwa tu, lakini ni kwamba yeye sasa anataka kupata fedha mbele.
Ikawa kama nusu duara
Yaani fedha ndio kuzipata yeye mbele.
Hiyo nusu duara nimeipenda. Noma sana.
Okay.
au Michano.
Kwa mfano Kwa mfano mtu mnene au mwenye kitambi kabisa kile.
No.
Kaunda inampendeza kwa mwanamke anazungumzia.
Hata kwa mwanaume pia.
Kwa mwanaume kaunda ni mweshaona wanavaa watu wanaume kaunda wanavaa.
Wanavaa,
Ila kweli.
Kaunda
Wabunge wapo wanene wanavaa kaunda.
Hata MC wanavaa sana.
Hata MC wanavaa Inampendeza.
Mwanamke akiwa na kitambi kaunda inakuwa ni teniti.
Kaunda inakuwa mbaya kwa mfano.
Inakuwa kubwa juu.
Nishaona lakini sisi hiyo sijui jina lake lakini niona amevaa, inakuwa mbaya.
Kwa sababu itabidi ashone ndefu. Akishona ndefu mpaka hapa tayari inakuwa ni au dera.
Sasa sikilizeni, inategemea. Unajua unajua nyinyi mnachokosea ambacho hatujaelewana ni kitu kimoja.
Hapo kwenye dera.
Unajua anyway, tuangalie hivi. Kuna maumbo aina nyingi ya maumbo ya binadamu.
Ndio.
Sawa.
Kuna mtu ni mnene lakini umbo lake zuri. Si
Yeah, wapo.
yani unapozungumzia mtu mnene msichanganye hapo.
Nimeshakuelewa.
Mshanielewa? Kwa mfano mimi hapa ni mwembamba lakini naweza kuwa na kitambi.
Kuna mnene pia akawa yuko kawaida.
Kuna mnene pia akawa hana hilo tumbo mnalolisema.
Kama mimi.
Umeelewa?
Tumbo.
Shape ziko za nyingi. Wewe unajua aina ngapi za shape?
Shape nyingi sana.
Nitajie aina mbili. Zipo.
We, zipo aina za shape.
Zipo aina za shape.
Zipo aina za shape.
Wewe unajua namba 8 tu.
Mimi sijui.
Kuna namba 8, kuna shape ya Simba.
6.
Shape ya Simba unaijua?
Shape ya Simba ni
Namba 9 hiyo.
Shape ya Simba ni kwamba mtu anakuwa huku juu mnene huku.
Kama 9 ilivyo.
Kama 9. Alafu huku au ushaona Simba?
Unaelewa 9 ilivyo.
Simba sijui ni huko ni
Huku mnene, si unajua? Alafu huku unaona sasa mdada
Mwembamba.
au fisi.
Au fisi, mdada yupo hivyo sasa huku mnene alafu huku mwembamba. Hiyo ndio shape.
Chini, alafu bado Anashona kanguo kamembana.
Oh, shape zipo tena nyingi. Sawa, kuna wengine unakuta huku mnene, huku juu mwembamba.
Au au wale wanapenda kuvaa nguo fupi, unaelewa?
Twiga huyo. Huyo twiga anaitwa.
Mdada au mkaka unapenda kuvaa vipensi, unaelewa? Unavaa kipensi chako minyama minyama imetuna tuna huko na nini inakuwa So unyama, umeelewa?
So unyama.
Sio kupiga mazoezi tu.
Yaani iko hivi sawa. Lazima ujifunze kuvaa nguo kutokana na umbo
Na mwili
lako.
La mwili wako. Kama huwezi tafuta ma fashion consultant wa kuconsult vizuri, wakupe ushauri, wakuelekeze. Nafikiri ukifanya tu hivyo yani utatisha vibaya.
Tena uzuri kabisa.
Utatisha, kwa sababu
Yani tena mpaka ukiamua kufika kwenye ma fashion consultant huko unakuwa umefika mbali. Siku hizi kuna mitandao.
Wafike ofisini tu hapa.
Yani before hata labda ile initiative ya kwanza hiyo imefeli.
Mara nyingi mitandao inawadanganya kwa sababu gani?
Mitandao, kuna
Nadanganya
Wanawatumia, unakuta mtu amemwangalia Cardi B labda au kamwangalia labda mtu fulani, si ndio? Yule mtu unakuta alipovaa huko labda alijibana tumbo muda huo, lakini ile gauni yake likamkaa vizuri. Sasa mtu anakuja hapa anataka labda atokee kama vile, akujua kwamba yule alijibana pia nini. Kwa hiyo lazima akae chini ashauriwe, bwana, ili hii nguo ili kupendeze kuna vitu hivi na hivi na hivi.
Alafu pili, unaweza ukaedit.
Au kwa umbo lako wewe vaa nguo hii.
Unaweza ukaedit
Au picha imeeditiwa unakuta hapa amembana sana huku kume shape labda nini.
mtu akawa huku akamwachia. Inawezekana hiyo.
Mtu anataka aje atokee kama vile. Ajui kama ile ilikuwa ni photoshoot tu.
Au sawa sawa
Yaani nyie mnachokizungumzia ni kwamba mtu ameona kitu akataka avae kama hivyo.
Akijifunza mtandaoni unachokisema.
Mimi ninachomaanisha sio tu kuangalia picha, yani ku surf au kugoogle au kutafuta, bwana, mimi umbo langu liko hivi. Kutokana na umbo langu nivae nguo gani?
Hapo atakuwa amewini.
Hapo kuna siku hizi kuna hii platform inaitwa, achana na AI.
AI.
Kuna platform inaitwa Pinterest. Ukiingia mule, unajua?
Pinterest. Yes.
Ukiingia mule ukisearch pale labda watu wa umbo fulani wavae vipi au maumbo ya watu wa aina fulani ambao wewe unakuwa umejitarget mwenyewe.
Kwenye umbo lako. Utajikubali sasa kwa mfano na shape ya Simba, utakubali kuandika pale.
Unaletewa pale.
Sasa issue hapo ndio nilikuwa nataka kusema hiyo swala. Cha kwanza ni kujikubali. Cha pili ni kujitambua kwamba wewe utakiwa kuonyesha vitu fulani kwa umati wa watu kwamba mimi vitu fulani havitakiwi kuonekana kwa umati.
Ukoje.
Kwa hiyo nivae nguo za aina gani?
Kwa mfano napenda kuonesha mimi bonge, napenda tu kuonesha tumbo langu, sina jau.
Basi utakuwa unafanya biashara.
Kuna watu wanaitwa
Sifanyi biashara lakini napenda yani mimi kwa mfano unakuta mtu ana feel proud kuwa mwembamba.
Si ndio sasa watu wanaoonyesha vitovu
Pia kuna watu wana feel proud kuwa wanene.
Nani?
Sasa wanafanya empowerment.
Nani Masharabu?
Ana feel proud kuwa mnene.
Mr.
Sio kwamba haoni gym zilipo. Sio kwamba haoni vitu vingine vyovyote, haoni kwamba kuna hizo
Yeye tayari ndio maana nikwambia anafanya biashara kwa sababu ile ndio inampa yeye biashara.
Lakini alijikubali kwanza before biashara. Unajua ni alijikubali kwanza.
Kuna mawili.
Sio kwamba ilimkuta akiwa anafanya hivi akaona okay.
Alijikubali.
Kuna mawili, yani kuna mtu anafanya hivyo kwa ajili ya biashara, umeona eh?
Alafu jambo la pili mwingine
Biashara gani?
Nguo labda atangaza.
Sidiria, unakuta mtu kwa mfano ana kifua kipana, sawa, ana kifua kipana.
Atangaza sidiria.
Kwa hiyo anaweza Maneno makubwa.
Makubwa.
Napenda mwenyewe.
Hapana.
Kwa hiyo unakuta mtu anavaa zile bra kubwa kuonyesha kwamba mtu hata uwe na kifua kikubwa kiasi gani unaweza ukavaa bra.
Kifua sisi ndio.
Hizo bra zile.
Kwa hivyo mtu anaweza kufanya kwa malengo mawili. Aidha
Wewe umekomaa na kifua.
anapenda vifua.
Mimi nasema kwamba wanawake hawana vifua.
Wana maziwa.
Unapenda manyonyo bwana.
Wana manyonyo. Yeah.
Wewe ukisema tunapenda manyonyo basi.
Wewe unapenda manyonyo.
Maziwa ya ng'ombe.
Unapenda manyonyo.
Wewe unapenda manyonyo.
Unapenda manyonyo.
Sawa.
Ukubali. Unaona? Kwa kuna mawili. Mtu anaweza akavaa hivyo. Unakuta mtu ana simba shape. Sawa? Anaweza either akaforce kuvaa nguo ambayo haendani na mwili wake kutokana na business wise au
Okay.
Unaona?
self empowerment, yani mtu anajikubali kupitiliza.
Yes, siko unachosemea.
Unaona?
Umeelewa?
Wapo wanaojikubali.
Anajikubali kupitiliza.
So,
Kwa hiyo ni kama vile ana wa influence wengine na wao wajikubali.
Kuna mtu
Yani,
Kuna mtu ambaye hawezi kupendeza kutokana na shape yake. Yaani mtu kwa shape yake, yani alivyo shape yake yoyote hawezi kupendeza.
Hapana. Yaani kwenye kupendeza sasa hapo utabidi ulinganishe kwenye shape zinazofanana.
Yaani kwenye kupendeza, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Nisikize. Nisikize. Kila mmoja anaweza kupendeza.
Sawa.
Kila mmoja anaweza kupendeza.
Kwa shape yoyote.
Kwa shape yoyote.
Yoyote.
Ndio maana kwanza nikauliza swali langu.
Yoyote.
Unajua shape ngapi? Yaani wewe kwa unavyozijua hata kama sio kwa majina lakini hata kuzielezea. Kwa sababu kuna shape nyingine kweli mimi nikiziimagine kichwani napata shida.
Wewe kwa sababu unailinganisha na shape nyingine ambayo ni mbadala.
Shape Shape hivi sikiza.
Sana sana Simba
Simba linganisha na Simba.
Shape. Nisikize basi. Haya, shape ipi ambayo una doubt kwamba hawezi kupendeza?
Mimi mara nyingi shape ya Simba.
Shape ya Simba ikoje?
Shape ya Simba. Ndio tunasema mtu anakuwa giant juu.
Chini
anakuwa
Yaani juu sio chini kwa kawaida. Chini unajua chini mwembamba. Yaani Huyo wa kike.
Huyo ni wa kiume au ni wa kike? Sasa wa kike.
Hata wa kiume tu.
Sasa wa kiume ndio nyama zaidi.
Ndio nyama zaidi akiwa hivyo.
Anakuwa bouncer. Huyo ni bouncer tayari.
Sema unajua mtu
Nisikize. Kuna mavazi ambayo akivaa huyo mwenye shape ya Simba inaonekana Nyama zaidi.
Nyama.
Tunataka hayo mavazi
Kwa mfano kama ni wa kike, sawa?
Sasa
Kama ni wa kike kuna magauni yale ya Cinderella yale ambayo yanaungia hapa yanamwaga hivi.
Mimi style gani?
Inakuwa
Chini haitamuonyesha kama ni
chini haitamuonyesha yuko katika umbo gani, sawa?
Au dela.
Yanaitwa A shape hayo magauni.
Yaani nimesema umeona? Kwa hiyo
Sio kama A ilivyokaa ile inamwaga hivi.
kila mtu ana design yake ya kupendeza. Muhimu akutane na mtu sahihi wa kumshauri kwamba wewe bana, kutokana na umbo lako, wewe unatakiwa uingie humu, utatisha vibaya mno
Yes.
sana.
Sio kama mnaelewa?
Ndio.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba hayupo mtu anapendeza. Watu wote duniani wanapendeza. Wote.
Basi sawa, kama watu wanapendeza, sawa. Mimi najua kuna watu ambao hawapendezi.
Wote wanapendeza.
Labda mama hajapata hela.
Sio hata hela. Yaani hata kama una hela.
Sasa hizo nguo unazishonea wapi baba kama una hela?
Zipo za mtumba kibao.
Kushona.
Za mtumba lazima upunguze ni hela.
Sio lazima kushona.
Sio lazima kushona.
Umpate pia fundi anayejua kupunguza mtumba.
Ni hela.
Hata kama za buku.
Alafu pia unaweza tu
Alafu ngoja niwaambie, kupendeza sio lazima utumie milioni. Unaweza kutumia bilioni na usipendeze.
Ni kweli.
Yeah, sure.
Umeona? Lakini unaweza kutumia buku.
Sahihi sasa.
Unaweza kutumia buku. Ukapendeza na ukadripu
Nyama.
Lakini
Buguruni pale nini mnadani una zako fresh.
yani Unararua nini
Lakini unasikia? Kila kitu ambacho ni kizuri mara nyingi waga kina gharama. Vitu vizuri vina gharama. Unajua usikia msemo? Yaani mi asilimia chache sana nakupa kwamba mtu akienda kutumia bei ndogo na mtu anatumia bei kubwa.
Sikiza Sikiza Chendi sawa.
Otherwise wao hawana elimu.
Ngoja nikwambie.
Iko kitu.
Mimi ninachokiamini mentality zinatuua.
Yes.
Umeelewa?
Okay.
Mentality zinatuua. Ngoja nikwambie mfano mzuri. Kwangu hapa mimi, sawa? Najitolea mfano sasa mimi design.
Okay.
Na suti kuanzia 200,000 mpaka milioni. Hii suti namna inavyoshonwa, namna inavyokaa, namna nini, ni vile vile.
Sawa.
Tofauti yake ni quality ya materials.
Yeah.
Na accessories.
Quality ya materials na accessories, sawa. Lakini namna inavyoshonwa, ninavyoshona suti ya milioni ndivyo ninavyoshona suti ya 200,000. Mtu akivaa anapendeza hivi, sawa. Lakini suti ya milioni itakuwa na vitu extra, sawa. Lakini lile shape la coat na nini itakuwa the same, sawa.
Same.
Sasa basi mimi aidha sasa tuje kwenye hiyo nayokuambia ni mentality. Sawa? Nikishona suti ya milioni kwa kitambaa cha milioni, sawa? Nikashona hiyo hiyo style na design na kila kitu nikahamishia kwenye kitambaa cha 200,000. Kila kitu kikafanana. Naye atajua kama hii suti ya gharama.
Point yangu mimi sasa. Nilikuwa nasema kwamba hiyo kwamba bei nafuu.
Naye atajua.
Of course mtu hawezi kujua, lakini nategemea sana mavazi.
Sikiza.
Kwa mfano umezungumzia au hiyo umezungumzia kwa upande wa kushona. Sawa. Lakini ninachozungumzia mimi ni kwamba wote tu tunajua elimu ya mavazi. Wote tuna elimu ya mavazi. Wote yani. Alafu tushone nguo. Tupewe budget inayofanana, tukatafute nguo.
Of course kama mtu anaelewa, kama watu wanaelewa, kama unajua iko hivi, iko hivi.
Automatically hapo lazima mwenye bei kubwa atafanyaje?
Atapendeza.
Atapendeza tu. Hata mtu ambaye anakuja kushona suti milioni hapa, kutokana na kitambaa chake kuwa quality, atapendeza zaidi. Yaani kutoka wote hapa mtu wa 200,000 na wa milioni wakitoka pamoja, wa milioni ataonekana anapendeza kutokana na ile quality ya kitambaa ambayo unaisemea.
Sio tu quality.
Sometimes inakuwa hivyo. Sometimes inakuwa hivyo.
Ndio hiyo itamfanya apendeze cha kwanza, accessories ambazo atatumia labda maybe.
Sikiliza, sikiliza.
Na tunarudi kwenye point ya umbo.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Kwamba unataka kusemaje?
Sikilizeni, sikilizeni.
Unataka kusemaje?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sawa?
Yeah.
Kwamba wote wanapendeza.
Wote wanapendeza.
Kulingana na pesa waliotoa.
Ila huyu wa milioni atapendeza kwa sababu gani? Yaani ile hela atajiamini zaidi. Yaani iko hivi. Ngoja nisaidie kitu kimoja, sawa? Kupendeza wote watapendeza. Ila sasa kuna namna ukiwa umetoa hela na umevaa kitu cha gharama unakijua.
Hivi kwa mfano ukanunue.
Chedi, sikiliza, sikiliza, ngoja nikwambie.
Yeah.
Yaani iko hivi, mimi najitolea mfano mwenyewe, sawa? Siku hiyo nilikuwa nimependeza, najua kabisa vitu hivi ni hata kama watu hawajui.
Ndio.
Najua sasa hivi vitu nilivyovaa ni gharama.
Ndio.
Sawa.
Itakuwa yani
Utajua tu, utajua tu.
unajiamini sana hata kama hajapendeza, hata kama
Wala siku hiyo nitajiamini sana.
Lazima uingishie upige picha.
Yaani kuna namna utajua tu kwamba yaani kuna namna utajua.
hata kama ni vibaya, yani hiyo unataka kwa mfano manguo, kuna linguo unaweza kukuta libaya.
Lakini umesikia? Hizo ni mindset za watu. Mindset za watu kwamba mimi nikiwa vangu nguo za bei juu
Ndio hiyo sasa.
Ndio hicho ninachokizungumza.
nionyeshe kwa watu.
Sio kuonyesha, sio kuonyesha.
Au inakuwaje?
Yaani unajiamini.
Unakuta hata linguo libaya linauzwa sijui milioni ngapi, mtu analivaa kisa ni bei
Unajiamini kupitiliza. Mbaya.
Na yeye anajiona amependeza fresh kabisa.
Hiyo unasema yaani hao jamaa nao wanavaa manguo gani haya?
Okay.
Umeelewa?
Lakini bei ghali.
Sawa.
Yeye anaona anakwambia unajua bei yake ile.
Umeelewa?
Cheko na wasanii siku hizi wana yale maswali fani hivi mabaya kichizi.
Lakini mimi kwa ushauri na washauri, mtu akitaka apendeze aweke hela.
Wanavaa kinoma.
Yaani asishukulie ile kwamba ya invest, asishukulie kwamba ile bwana mimi hata nikiwa ndogo nitapendeza.
I invest.
Yeah.
Sawa, kunaanzia basuti za 100,000, 200,000, za 300,000, lakini kama wewe una uwezo wa kuafford kitu cha juu ukifanye, kwa sababu utapendeza.
Jibane.
Yani kuwa na watu ambao utapendeza kuliko huyo wa bei hiyo. Yaani kuwa na uhakika huo.
Oa kwangu mimi atapendeza tu. Ila sasa
Nguo itaisha mapema.
sio kuisha mapema.
Noma.
Sio kuisha mapema, tunakuja kwenye kudumu kama nilivyozungumza.
Hivi kwa mfano mtu
Ndio nasema kuisha.
Kwenye kudumu, kupauka,
Quality sina tofauti.
Kupauka, kuchuja.
kufanya nini, kuchuja, kutotoa vinyoya, hivyo ndio utatofautiana. Lakini kwenye swala la kupendeza,
Inaota.
Mimi nakwambia kwa mfano zamani kwa kuna kiatu fulani tulikuwa tunasomea kitu Asante Mchaga.
utapendeza.
Ilikuwa Asante Mchaga.
Ilikuwa inaitwa ilikuwaje nimesahau ile jina nalikumbuka.
Yaani ngozi yake fulani kwanza ilikuwa inashonwa kwa mafundi wa mtaani.
Hiyo kweli zamani.
Vinauzwa. Kwa hiyo unakunja.
Wewe Chendi unasema zamani. Wewe zamani umezaliwa lini? Mpaka unasema zamani.
Hiyo kuzaliwa mimi watu watakiwa kujua ni personal matter, lakini hiyo viatu tunavyozungumza mimi Asante Mchaga.
Kitambo
Watu watakuwa wanavijua.
Zamani lini? Zamani lini?
Kama mlongo mmoja umepita.
Mlongo.
Mlongo mmoja umepita. Kwa hiyo Asante
Unajua mlongo wewe?
kama hujui mlongo ndo hapo.
Mchaga zile kwanza ile
Unaujua mlongo wewe?
Miaka 10.
Mlongo na karne miaka mingapi?
ngozi yake ilikuwa ni ngumu. Sawa, lakini kile ulikuwa unasomea hata miaka, hata unaweza ukasomea hata miaka hata miwili. Pia Asante Mchaga unachezea mpira, ukitoka mapumziko unasomea, unatembelea kwenye maji mbona na nini, lakini akifaje?
Why Asante Mchaga?
Akiharibiki. Lakini kilikuwa sio kizuri sana. Asante Mchaga iko. Sikujua kwa nini hiyo.
Hakivutii kwa macho au wewe ni sio kizuri kwa namna gani?
Yaani sijui kwa nini kinaitwa Asante Mchaga.
Nahisi labda walikuwa wanatoa msaada.
Hakina quality.
Mchaga mmoja alikuwa anatoa msaada.
Ilikuwa pia kwanza kimekaa kama buti. Yaani ushaona zile buti za kijeshi? Alafu kimekatwa hapa, ni kimekuwa kina soli fupi, kina shingo fupi. Alafu unasomea shule, umeshafunga kamba zake nini?
Unachomeka tu hivi, nimeshakumbuka kama viatu.
Mtu kama yule pale na mtu ambaye atakuja hapa amevaa CR7 boot.
Umeshakumbuka mwanangu?
Na atapendeza. Tuongee tu uhalisia.
Au Gucci fulani hivi.
Au Gucci fulani, yani lazima tu atapendeza kwa sababu ka invest achana na hizo Asante Mchaga.
Hiyo ni mindset kama nilivyokuambia Chendi.
Unajua nini? Yaani kwenye kupendeza ndio hivyo tunakuja kwenye mada pale pale. Yaani wewe unaweza ukawa una 10,000, sawa eh? Wewe una 10,000 na mimi na 10,000. Tukanunua nguo moja, lakini mimi nikapendeza kukuzidi wewe.
Umesikia? Sio kwangu mimi.
Anao wazungumzia watu wengine, lakini kwangu mimi Kwangu mimi nikipewa bajeti kubwa, wewe ukapewa bajeti ndogo, unizidi abadan.
Unaua. Nakumaliza.
Au kwa sababu unajidai una elimu ya fashion.
Sio kwangu mimi. Yes, labda kwa hivyo, lakini mimi huwezi kunizidi kwamba ukiwa na hela ndogo, yani tupewe wote hela ndogo. Au mimi hela kubwa, wewe upewe hela ndogo. Mimi lazima nikuache.
Mimi nitakuacha, mimi nitakuacha.
Kwa wewe, ila kuna watu
Sasa hapa
Msikize.
kawaida na
Msikize. Mimi nitakuacha. Yaani no matter what, sawa.
Kushindana. Tumeanza kushindana.
Wewe upewe hela nyingi, alafu mimi nipewe hela ndogo. Alafu wewe watafute nguo.
Ule tukavae bwana, kuna event tukutane baadaye kwenye event.
Tuvae. Ah, mimi nitakuacha.
Asije akatokea huyo mtu.
Mimi nitakuacha.
Hata aje na hela yoyote.
Sasa sikiliza, sasa sikiliza.
Tutakuja tupige challenge.
Sikiliza.
Challenge ionekane.
Sio challenge tu. Jumamosi tuna show ya fashion show, Royal Fashion Festival.
Fashion festival.
Sawa?
Sawa.
Tuna show. Sasa tufanye hivi, tufanye battle. Next kipindi kijacho tutazungumzia, tutaonyesha pale wataona.
Tutazungumzia. Ilikuwa Haina shida.
Alafu hawa Watanzania wata comment.
Wata decide
Wewe utapewa bajeti kubwa, mimi nitapewa bajeti ndogo.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Alafu tutafanya.
Mimi nitapewa bajeti ya kawaida.
Hapo
Alafu mimi nakuwaje?
Wewe utapewa bajeti, unataka bajeti gani?
Wewe unataka ndogo au kubwa?
Wewe huwezi kushindana kwa sababu hapa sisi tunashindana hivi. Mimi nitapewa kawaida, huyu kubwa.
Basi mimi nitakuwa jaji.
Naye achague. Naye achague.
Huyo huyo anavaa kama anavaa.
Wewe unataka kwa namna anavyotaka yeye, ile atajaji yeye.
Sawa.
Mimi nitakuwa jaji, nitajaji nani kapendeza kutokana na majibu
Na audience pia.
Oa, jamani, comment hizi hapo.
Yeah.
Sikiliza, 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 tujinadi. Sisi ndio tunashindana.
Tujinadi. Kuna Kuna Fusion Festival tarehe 29.
Oa, sikiliza. Theme ni Royal.
19.
Theme ni Royal. Tutavaa kiroyal.
Okay.
Sawa.
Nani
Nimependa hiyo, nimependa hiyo.
Ni royal. Nani atapendeza? Yule atakuwa na bajeti kubwa, mimi nitakuwa na bajeti ndogo. Yaani mimi nitavaa low budget.
Low budget, high budget, moderate.
Lakini kwanza imagine kwanza.
Oya, Watanzania tunaomba mta comment hapo.
Sawa. Kwanza unajua vazi ambalo linatakiwa, mavazi ambayo yanatakiwa kuvaliwa pale kwa siku hiyo ni royal.
Tajiri.
Royal.
Tutaonesha,
Sasa royal huwezi kuwa na low budget.
No, no, no.
Hela yote huwezi kupendeza kwa low budget.
Wewe tulia.
Tutaona.
Royal wataonekana.
Tutaona, tutaona.
Hataki maneno mengi.
Sawa, haina shida.
Onyesha mambo yatajieleza.
Tutaona, tutaona.
Kwa sasa tukihitimisha, ni kwamba watu wanatakiwa wavae nguo kutokana na maumbo yao.
Yao ndio.
Ila unasikia, No, no, no.
Kama uwezi.
Ukisema kutokana na umbo lao unakuwa unakosea. Kwa sababu mtu mwenye shape gani nimesema ya Simba akivaa kutokana na umbo lake atavaa huku inakuwa ndogo.
Yaani azingatie.
Akutane na akutane na wataalamu tu.
Basi azingatie umbo lake ili avae nguo ambayo kutokana na umbo lake ili apendeze.
inaweza kumfiti
Unajua
Lakini zaidi zaidi zaidi, kama hawezi kutafuta mwenyewe akutane na wataalamu.
Fashion consultant.
Sasa hapa tunamfanyia bure.
Tuko hapa. Tuko hapa.
Yes.
Bure
Tunamfanyia Na tutakuwa tunakaribisha watu kwenye vipindi.
Au kweli ni bure, ni bure.
Aje
Lazima, lazima. Hapa kuna huduma nyingi sana.
Sawa. Kwa sababu ili upendeze kuna vitu vingi unajua. Sio tu umbo, hata rangi si huwa tunaangalia.
Yes.
Kwa sababu huwezi kununua suti tu.
Mbona hiyo mada ya nyingine hiyo jamani?
Ndio nakwambia kuna vitu vingi, kwa hiyo inabidi waje sasa. Tunawakaribisha, tutawafanyia hizo kwa bure.
Bure au nataka kujua
Ni bure,
Yaani
shilingi ngapi nini?
Bure kwa sababu kushona sana.
Ushauri ni bure hapa.
Ushauri bure.
Hata kama unatoka na nguo yako.
Nimesikia ushauri bure, msiogope kuja.
Kija hapa tutakushauri bure.
Yeye njoeni mtashauriwa hata kama ushoni.
Hata kama ushoni.
Wewe njoo tupate
Mradi upate elimu.
Yaani sikia, sio tu kushona, hata kama umetoka na nguo yako huko.
Mambo hayo.
Tutakuchagulia.
Hapa noma sana.
Tutakufanyia kila kitu.
Nimependa.
Yes, ushauri ni bure hapa.
VIP treatment.
Yeah, VIP treatment na VIP price.
Noma.
Umetisha bwana.
Noma sana.
Yeah, man.
Jamani, karibuni sana hapa Iman Casual, tunatoa huduma za kushauri. Wewe unajiona bwana, mimi nimeshindwa huko nyumbani kwenye mitandao.
Yaani mimi nimeshindikana na shepu yangu. Yaani wewe unajiona umeshindikana na shepu yako.
Hujiwezi yani kabisa, huwezi
Hatuhitaji ufanye mazoezi sio wewe.
Wewe
Wewe njoo na shepu yako.
Njoo upate ushauri bwana.
Njoo na shepu yako. Njoo na kimo chako.
Unakuta mtu Mtu mwingine anaenda sehemu eti wewe jamaa fanya mazoezi mwanangu, nguo zitakuwa zikupendeze.
Hapana.
Hiyo hapana.
Kwa nini ufanye mazoezi?
Watu wote wanapendeza.
Ndio.
Njoo tukushauri.
Wewe kula kama kitambi hakikuwashi.
Wewe kula
Njoo sina wasiwasi.
Hakiumi, kitambi hakiumi. Kifo chake kimetulia.
Njoo, yani, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji labda kuwa kama sisi. Kuwa kama sisi.
How?
Yaani kwa wale ambao wanataka kuwa ma fashion designer.
Designer.
Tunatengeneza pia ukienda pale Suitland Channel tunatengeneza watu kama hao. Kwa hiyo kama unataka kuwa ma fashion designers,
Designer.
Fashion stylist, whatever you want.
Wewe pia unakaribishwa kufika hapa.
Madarasa yapo mengi sana.
Madarasa yapo, ongeze ujuzi. Karibu sana.
Watu wanataka kujua mitandaoni huko jamani, mnatumia majina gani?
Mpaka wakati ujao.
Hatuwajui mitandaoni, toka tuwafollow.
Jina ni Iman Casual. Ukifika Iman Casual pale. Pale ndo nyumbani kwetu.
Yes.
Wewe ukituma message muda wote, masaa, yani hata muda huo ukituma message utajibiwa. Usiulize utajibiwa na nani, lakini utajibiwa. Hata muda huu, yani masaa 24 ukituma message huko Instagram utajibiwa, lakini YouTube pia tunapatikana kama Iman Casual Suitland.
Yeah, Suitland.
Ukiandika pale Suitland TV.
Namba zipo kila kitu.
Yes. Ukienda Instagram pale kuna namba zetu.
Kote kuna namba Facebook Suitland, YouTube Suitland, Twitter Suitland,
yes, Facebook, Instagram,
TikTok
Suitland.
Hata kama email pia ukitaka.
Kila sehemu tupo. Ulipo Noma sana.
tupo.
Bana, mimi napenda kuwashukuru sana.
Yeah.
Mmetusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi ndio foursome yenyewe. Maana hii sio threesome, hii ni foursome. Kuna wataalamu hapa wa fashion wanajua mambo mengi, msiogope kuuliza. Unataka kujua chochote, wewe uliza, utajibiwa hapa na mnahitaji watabe.
Sisi madaktari.
Madaktari wa fashion.
Madaktari.
Au vipi?
Wewe hata kama unataka kuoa tu. Hujui unaanziaje.
Mambo hayo.
Hujui unaanzaje anzaje? Wewe njoo hapa.
Njoo.
Sisi tutakwambia.
Utaki kuaibika.
Utaki kuaibika siku ya harusi. Utaki kufunikwa.
Maana sasa hivi tutakuwa tunatafuta ndoa za watu tunazichambua.
Oyo. Noma sana.
Haijalishi umetengeneza hapa au umetengeneza sehemu nyingine.
Noma sana. Jamani, kwaherini. Sisi jamani tunashukuru sana kwa Ushirikiano.
mpaka wakati ujao.
Mimi ni yule yule Fundi ni mmoja tu.
hapa hapa.
Oya, usiache kunifuatilia hapo.
Ulikuwa na mimi host wako Señorita, karibuni sana, tunawapenda. Bye bye. Siku nyingine tutakuwa hapa. Muda na wakati kama huu. I love you guys. Bye bye.
See ya.
Mwah.